Shangazi anapanga mabaya gizani, anataka kunitoa sadaka kimya kimya, lakini kila anapojaribu, nguvu ya pete humzuia njiani. Machozi yangu yanageuka nguvu, hofu yangu inakuwa ushindi. Kuna siri iliyofichwa ndani yangu ambayo hakuna anayeifahamu. Oh, who are you? Who are you? Nani anayenifuata kila mahali? Who are you? Who are you? Who are you?
Vipi, mbona udogo siku hizi anapendeza hivi?
Ile mwangu kawaka. Kapendeza. Hata ile juzi tulivyokutana naye kule wakati tunampa taarifa ya shangazi yake ajaa vile. Ila mimi nina uhakika itakuwa kamua shangazi yake Medi amiliki ule mjengo.
Wewe siongee ukamaliza. Huenda mwenzetu pengine kuna mtu kajitokeza akamsaidia, ndio maana uko vile. Kwa hiyo usokulonga ukabinda mia ukasaidiwa yude.
Mangu hii hapa hii. Mangu mimi natamani niwe kama yeye. Hii hapa tena. Mimi natamani niwe kama yeye. Mangu hizi ngome ishazichoka.
Hizo tamaa tena unazoleta. Hizo ni tamaa. Wewe sikiliza. Kikubwa hapa si tumuombe Mungu kule tuliko fosi, kama unakumbuka ile.
Kule.
Ile kazi ile tufosi tupate, ili huenda tukipata ile kazi na sisi tukabadilika, maana ya majoho huenda tutabadilisha tukifanikiwa.
Afu kweli tuende kwanza tukaangalia ile kazi. Kama ikitiki tufanye, kama haijatiki tujue tunafanyaje.
Hata usiongee na ikawa kama yani hiyo kazi tukienda tutapata. Akiwa umtegemee Mungu kwanza.
Anapanga mabaya gizani, anataka kunitoa sadaka kimya kimya, lakini kila anapojaribu kunikaribia, nguvu ya pete.
Hodi. Hodi wenyewe. Joha. Hodi. Joha. Hodi, hodi, hodi. Atakuwa kaenda wapi? Hebu muangalie. Halo Joha. Huku nako hayupo. Huyu atakuwa kaenda wapi huyu? Mbona hii miujiza? Joha hayupo. Hata sielewi ameenda wapi. E Mungu, hebu tusaidie sisi. Tusamehe, tumekosa. Maana sielewi. Na hapa naona sasa inakuja zamu yangu. Sijui nitafanya nini. Sijui nitaendea wapi. Nailaumu nafsi yangu na nalaumu na nafsi za wenzangu. E Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie, naomba utusamehe. Yaani kama kuna mtu yeyote anataka aingie chama hiki, kwa kweli simshauri, na nikimsikia nitamwambia usiingie, simshauri kabisa, kwa sababu ni mateso, ni mateso. Kama sasa hivi nazunguka peke yangu, wenzangu wote siwaoni, wamepatwa na matatizo. Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie. Kama kuna mtu mwingine Yoyote anataka aingie kwenye chama kama hiki, nasema asiingie, asijaribu wala asiwaze kwenye masikio yake na moyo wake, asifikirie kabisa. Haya ni mateso. Mwenyezi Mungu anatupa mateso ya dunia jinsi tulivyofanya. Naomba aache kabisa. Hapa nimepata wazo, ngoja niende kwa Bi Kauye naye nikamwangalie, maana sielewi, nazunguka peke yangu tu, utafikiri nimefanya nini? Nimefanya kosa, nimepata pigo, tumepata pigo kali. Mungu tunakuomba utusamehe, sirudii tena, sirudii tena. Ngoja niende kwa Bi Kauye. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Ah, mama.
Hey.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, vipi hali?
Ah, hali nzuri. Bi Kauye nimemkuta?
Hapana, hujamkuta.
Sijamkuta.
Eh.
Ah. Ameenda wapi?
Ah, kasafirishwa kananu, kapelekwa kijijini, alikuwa anaumwa. Vipi mama, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Ah.
Hamna tatizo.
Haya.
Nilikuwa tu namuulizia kama yupo.
Ah. Hayupo.
Haya, mi naenda.
Haya.
Haya. Haya.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya mama.
Haya. Wewe tena. Haya sasa, mi niko tayari kwa lolote sasa. Niue basi. Nifanye kile unachotaka. Hata ukitaka nifinyange finyange, siwezi kukataa. Maana kila sehemu unanifuatilia ili na mimi unimalize. Haya, nimalize. Sina budi nikubali makosa. Kama ni kuniua, naomba uniue, maana nimefanya sana makosa. Kwa hiyo mwili huu wote ni wako, niue, nifanye chochote unachotaka.
Wala haina haja maneno yote hayo. Kama ningekuwa na nia ya kutaka kukua kukuangamiza, basi ungekuwa ushapotea kitambo tu katika ulimwengu wa dunia, na ungekuwa kama wenzako kwenye hali mbaya kwa sasa. Yote nimefanya kukusaidia ni kwa sababu uliniomba nikusaidie, na ndio maana nimekusaidia. Lakini licha ya hivyo, ungeteseka kama wenzako, na ulitubu na ulitaka kuwa mtu safi, na ndio maana yote mabaya hayajakukuta.
Nashukuru sana, asante. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hata kizazi changu kijacho hakitapatwa na matatizo, au ndugu zangu kwa ujumla, familia yangu yote haitapatwa na matatizo.
Ndiyo, haitapatwa na matatizo, ila tu endapo utakuwa ni mtu wa ibada na mtu wa kusaidia watu. Lakini kinyume na hapo, ukienda kinyume na mambo au kinyume na vitu tulivyozungumza, basi kitakukuta ni kitu kikubwa, tena ni kizito mno. Wewe na familia yako yote mtateketea.
Basi nashukuru sana, nitakuwa mama bora, nitakuwa nafanya ibada. Mwenyezi Mungu anisamehe kama ulivyoniambia kipindi cha nyuma, fanya ibada sana we mama, tubu. Kwa hiyo nitakuwa na tubu, Nafanya ibada, nafanya mema, na pia nitakuwa nakataza mabaya. Ninapokuta hata wenzangu nitakuwa nawakataza mabaya, wasifanye mabaya. Mimi nakushukuru sana, asante sana, asante.
Wala haina haja ya asante. Kikubwa tu ni kuwa mwaminifu na kutokusahau ahadi ambayo uliahidi. La sivyo, ukienda kinyume na hapo, basi kitakuta kitu kizito kwenye maisha yako na familia yako. Zidi kuwasaidia watu ambao wasiojiweza na kumwomba sana Mungu na kufanya ibada na kuwasaidia kila mtu ambaye anataka kuingia kwenye machama ya uchawi, basi wazuie.
Nitafanya kama ulivyoniagiza, nitatubu, nitatoa sadaka, nitasaidia wamaskini. Asante sana, nashukuru.
Samahani mzee wangu, habari ya saizi?
We ni nani?
Ingelikuwa ni vema zaidi kama ungelipokea salamu kwanza, mengine atafuata.
Mzuri.
Ndio, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Pastor Kileo Fantiano, natokea Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Njombe. Kwa fununu zilizopo mtaani hapa kiujumla na jamii kiujumla ya mtaa huu, nami pia kama pasta ambaye nipo hapa kwa ajili ya jukumu la kueneza Injili ya Bwana, taarifa zilizofikia sio njema sana, lakini nikaamua nije nikutembelee hapa kama mzee wangu kwamba bado una nafasi nyingine, kwa sababu kwa mtazamo wa jamii kiujumla imekutenga, lakini Mungu hawezi kukutenga. Kama utapata nafasi tukazungumza zaidi, nadhani itakuwa jambo la heri.
Hayo mambo mimi siyataki. Sihitaji uhubiri wowote hapa.
Hapana mzee, samahani, natanguliza samahani juu ya samahani, kwa sababu Mungu ni muumba wetu na ni mwokozi wetu. Kama utaamua kumgeukia Mungu, basi mambo yako yote yatakuwa sawa, kwa sababu yeye ndio muumbaji wetu na yeye ndio kimbilio letu na yeye ndio mwokozi wetu. Ningependa uweze kumgeukia Mungu, naye Mungu atakufanyia ghufira, nawe utaonekana mtu mwema, nawe huwezi kuonekana kama baradhuli mwenyewe. Mungu atakufungulia milango mingine, Mungu atakuonyeshea njia nyingine kuliko hizi njia za vifungo. Hivi ni vifungo ambavyo wewe umefungwa bila wewe kujua. Pasina wewe kujua, inabidi umrudie Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakufungulia milango mingine na atakupa beramu nyingine, nawe utakuwa bedola. Bedola ni kitu cha thamani, bedola ni kitu chenye thamani katika Mungu. Yeye akikupa bedola, basi utabaki kuwa na bedola, ila katika jamii unaonekana ni baradhuli. Baradhuli ni mtu asiyefaa katika jamii, baradhuli ni mtu mpumbavu. Basi Mungu atakupa beramu, na beramu itakuwa bendera inayosambaza upendo na amani katika Bwana. Basi naye ukimpa nafasi, naamini kwako utakuwa salama na ufalme wa mbingu utakuwa ni wako.
Hivyo vitu kwangu haviwezekani. Mimi natembea kwa nguvu za mizimu.
Siwezi sema sana kwa sababu ukisoma Warumi 6 unasema kwamba malipo ya dhambi ni umauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Utachagua wewe kurudi kwenye karama ya uzima wa milele au kwenye karama ya mauti. Ukibaki kuwa hivyo utarudi kwenye karama ya mauti, na ukimrudia Mungu utarudi kwenye karama ya uzima wa milele. Hiyo ni nafasi ya kwanza na ya mwisho nakupa mzee wangu. Mimi naomba umrudie Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile. Nakupa homework ya kwanza na ya mwisho. Kama utahitaji kumrudia Mungu, basi utanitafuta, na kama uhitaji, basi wewe utabaki kama ulivyo na karama ya mauti na kusubiri. Kama utanitafuta, karama ya Mungu ya uzima wa milele itakurejea. Asante.
Huyu vipi huyu? Yaani mimi niombewe Wakati mizimu ndio inajua kila kitu, matatizo yangu ndio itakayonisaidia. Ananiletea kanisa mimi nyumbani kwangu hapa. Mimi sitaki maombi, sitaki chochote. Mizimu peke yake ndio itakayonisaidia mimi. Huyu vipi? Eti niombewe? Mimi mtu wa kutaka kuombewa? Mizimu peke yake ndio itakayonisaidia. Nisimuone tena, nitampiga mawe. Nitampiga mawe. Arudie tena.
Iliyofichwa ndani yangu ambayo hakuna anayeifahamu.